Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi tunamshukuru Mungu kwa rehema na neema zake katika huu shirika aliyoupenda, aliyouchagua kati ya mashirika mengine pia ya kweli ambao ni mengi, yako pande pande zote za ulimwengu, ambao pia wanaabudu kwa roho na kweli, pia katika shirika la Tanzania na wengine wote ambao wanapata kusikiza mafundisho haya kwa mitandao YouTube na channel zingine zozote. Natumai ni wazima katika Kristo Yesu. So acha tuamini, tuombe katika hii siku ya Sabato ya Bwana, alafu Mungu apate kunena na mioyo yetu. Hili somo litagawanywa mara mbili kwa uwezo wa Mungu. Sahi morning hours taangalia sehemu, alafu kwa uwezo wa Mungu na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo tutaangalia sehemu ya pili saa 8. So tutakapokuwa tukisikia, tafadhali naomba iwe ndani ya moyo wako kuwa kuna yenye nasikiza yaendelea, yaendelea, yaendelea. Uwe na hiyo ndani ya moyo wako na ni hiyo pia ndani ya moyo wangu. Tuamini, tuombe. E Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, kupitia jina la mwanaye ambaye ni Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu Bwana Mungu, tunashuka muda wa sasa Bwana, tukitazamia tu Bwana wewe kunena nasi. Wewe usiponena Mungu kupitia maandiko Bwana, itakuwa ni kazi bure. Nyumba inayojengwa bila Mungu, wajenzi wanafanya kazi bure. Nyumba inayolindwa, walinzi wanaolinda, kama Mungu alindi Bwana, inakuwa ni kazi bure. Mungu tunaomba tusaidie tusipige ngumi upepo, lakini Bwana kwa maandiko yako Bwana, kwa rehema zako Bwana, kwa neema zako Bwana Mungu tunaomba Bwana uende ukakutane na shabaha la neno hili Bwana. Mungu tunyenyekeze Bwana. Mungu tuonyeshe kwamba yule muovu si mtu wa kucheka naye Bwana. Yule muovu Bwana ni mtu ambaye alijiumbia watoto kupitia watoto wako Bwana. Tuhurumie Bwana, hata wale ambao wamepumzika tu katika maisha yao, wacha waone Bwana. Waliumbwa kweli na Mungu mara ya kwanza, lakini sasa hivi Bwana waliumbwa na Ibilisi, ambaye Ibilisi ndio baba yao Bwana. Usaidie tupate kuelewa jinsi ulivyomuumba Adamu Bwana, ulimuumba katika ukamilifu Bwana. Alafu Ibilisi Bwana akaja akamuumba tena Adamu. Adamu akawa mwana wa Ibilisi na wote wanaozaliwa sawa sawa na maandiko yako Zaburi ya 51 mstari wa 5 ni wana wa Ibilisi Bwana. Maana umesema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mungu tufungue kwa hili, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. So somo hili kwa uwezo wa Mungu likunyenyekeze, lininyenyekeze, likunyenyekeze zaidi, kwa sababu kila kitu ambacho tutakachokisoma kwa uwezo wa Mungu kitatoka kwa andiko ambao ni pumzi ya Mungu ambao Mungu amekubaliana nalo. So tunaangalia kuhusiana na watoto ambao Mungu aliwaumba wakawa watoto wa Mungu, Shetani akaja akawaumba tena wakawa watoto wa Ibilisi. So venye Mungu alivyomuumba Adam, elewa venye Mungu alimuumba Adamu na akamuumba Hawa, wakawa watakatifu watoto wa Mungu. Shetani akaja akaumba, Shetani akaja akawaumba tena wakawa watoto wa Ibilisi. So hebu angalia hiyo hatari kutoka kwa kiumbe ambacho Mungu amekiumba, Shetani alikuja akakiumba tena kikawa kiumbe chake. Weza kuona hiyo hatari ya nafsi yako na nafsi yangu, na ile wepesi tuko nao. Mimi ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu. Hii wepesi uko nao wakati haujafanyika hicho kiumbe. Mungu anataka uamke, Mungu anataka niamke. Alafu taangalia zaidi. So tutaangalia kitabu cha Mwanzo Msomaji unaweza jaribu na sauti tafadhali. Mwanzo 1:26.
Kitabu ni cha Mwanzo 1 mstari wake na 26. Ndipo Mungu akasema,
Ndipo Mungu akasema,
tumfanye mtu kwa mfano wetu,
tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini
wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote
na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote
na juu ya viumbe wote
watambaao juu ya nchi.
watambao juu ya nchi.
Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
Kwa hiyo Mungu akamuumba. Mungu anachukua sura ya uumbaji. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Maandiko anasema kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, jinsi Mungu alivyo. Mungu akamuumba mwanadamu akawa hivyo. So Mungu akawa muumbaji, mwanadamu akawa kiumbe cha Mungu ambaye ni Adamu. Na baadaye akamuumba pia Hawa ambaye aliumbwa pia kwa mfano wa Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. Rejelea tena mstari wa 27 tafadhali.
Mwanzo 1 mstari wake wa 27. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu. Kwa mfano wa Mungu. Mungu akaumba mwanamume na mwanamke. So Mungu akawa muumbaji. Mwanaume ambaye ni Adam, mwanamke ambaye ni Hawa, wakawa viumbe. Viumbe vilivyoumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. So nani ni muumbaji hapa? Mungu ni muumbaji. Mfano inamaanisha nini mfano? Mfano inamaanisha nini? Mungu anamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hii inamaanisha nini? Ukiangalia kitabu cha Mathayo 5 mstari wake wa 48, huu ndio mfano Mungu anazungumzia.
Kitabu cha Mathayo 5 mstari wake na 48, maandiko anasema, kwa hiyo kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Yesu anasema kwa hivyo kuweni wakamilifu. Kwa hivyo kuweni wakamilifu kama vile Baba yenu alivyo mkamilifu. Kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yesu anasema hivyo. Kuweni wakamilifu kama vile Baba yenu alivyo mkamilifu. Yesu anasema hivyo. Mfano wa Mungu ni nini? Mungu ni mkamilifu. So Mungu akimuumba Adam kwa sura yake mwenyewe, akimuumba Hawa kwa sura yake mwenyewe. Maandiko anasema Mungu alimuumba Adam akiwa mkamilifu na Hawa akiwa mkamilifu. Huo ndio mfano wa Mungu. Mathayo, mfano mwingine wa Mungu, Mathayo 6 mstari wa 33.
Kitabu ni cha Mathayo 6 mstari wake na 33. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
Yesu anasema utafuteni ufalme. Utafuteni ufalme ni wa nani? Ni wa Mungu na haki yake. Mungu ako na haki? Yes, Mungu ako na haki.
na haya yote atawapa pia.
Rejelea tena tafadhali.
Mathayo 6 mstari wake wa 33. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya yote atawapa pia.
Ufalme na haki yake. Mungu ni mwenye haki. Maandiko yanasema haki yake. So Mungu yuko na haki. Mungu ni mwenye haki. Akimuumba Adam anamuumba mkamilifu kama jinsi yeye alivyo. Akimuumba Hawa anamuumba mkamilifu jinsi yeye alivyo. Akimuumba Adam anamuumba mwenye haki jinsi Mungu alivyo. Akimuumba Hawa anamuumba mkamilifu jinsi mwenye haki jinsi Mungu alivyo. Kwa mfano wake na sura yake alimuumba mwanaume na mwanamke.
Kwa mfano gani? Wakamilifu. Kwa mfano gani? Wenye haki. Huu ndio mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaweza angalia mfano wa mwisho wa Mungu. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1:15.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza Petro 1 mstari wake ni wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye Mungu ambaye ni Baba, bali kama yeye aliyewaita, bali kama Mungu ambaye ni Baba aliyewaita alivyo mtakatifu,
mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu
nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
katika mwenendo wenu wote.
Mungu ni mtakatifu. Mungu anatuambia vile yeye alivyo mtakatifu, sisi pia tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Kwa maana imeandikwa mstari wa 16, kuweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Mstari wa 16 inasema, kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu
Kwa maana imeandikwa kuweni watakatifu
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa yeye Mungu ni mtakatifu. Hivyo ndio mwanadamu aliumbwa. Hivyo ndio Mungu alimuumba mwanadamu maithia. Alimpatia hizi sura. Sura gani? Utakatifu. Sura gani? Ukamilifu. Sura gani? Mwenye haki. Hakukuwa na dhambi yoyote katika moyo wa mwanadamu. Hizi ndio sura za Mungu. So hivyo ndio Mungu alimuumba Adam. Ilikuwa ni ya kuogopesha kiasi ya kwamba Mungu aliumba wanyama wote akamletea Adamu. Mungu anatuonyesha jinsi Adam ni mtakatifu, jinsi Adam ni mkamilifu kama vile Mungu alivyo. Adam akawapatia majina wale wanyama, na kila jina Adam alipopatia yule mnyama, Mungu alisema ni amina, hilo ndio jina lake. So penye Mungu alikuwa anajua ngamia, hakumwambia Adam huyu ni ngamia, lakini alimwambia Adam, huyu mnyama utamwitaje? Adam akasema, Mungu, huyu ni ngamia. Mungu akasema amina Adam. Penye Mungu anajua ng'ombe, hakumwambia Adam, Adam huyu ni ng'ombe. Mungu akamleta ng'ombe kwa Adam. Alafu aone Adam atampatia nini. Mungu anachunguza Adam ni mkamilifu kama jinsi alivyo. Adam yuko na sura ya Mungu katika moyo wake. Moyo wa Adam umefanana na moyo wa Mungu. Adam anasema, Mungu, hakika huyu ni ng'ombe. Mungu anasema hakika Adam, amina, ni hivyo na ataitwa ng'ombe. So ukamilifu na utakatifu Mungu alimuumba nao Adamu. Acha tuangalie Mwanzo. Hii inaleta wazi sura ya Mungu. Naweza rejelea tena Mwanzo 1 mstari wa 27, alafu tusonge mbele tafadhali.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 27. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba
mwanamume na mwanamke
mwanaume na mwanamke aliwaumba.
aliwaumba.
So Mungu aliwaumba kwa mfano. Mifano tumeiangalia. Mfano wa kwanza ulikuwa ni nini?
Kamilifu,
Ukamilifu. Mfano wa pili,
mwenye haki,
mwenye haki. Ni mtu mmoja anajibu tu. Mfano wa tatu, mtakatifu.
takatifu.
Hivyo ndio Adam, hivyo ndio Mungu alimuumba Adam. So Mungu analeta wazi haya yote Adam anapowajibika kwa kuwapa majina wanyama. Unaweza soma Mwanzo 2 mstari wake ni wa 19.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa 19. Basi Bwana Mungu alikuwa amefanyiza kutoka ardhi wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani, akawaleta kwa huyu mtu aone atawaitaje.
Mungu alitengeza wanyama wote, alafu akawaleta kwa huyu mtu ambaye ni Adamu, aone atawaitaje. Endelea.
Nalo jina lolote alilokiita kila kiumbe hai
Nalo jina lolote alilokiita kile kiumbe kilicho hai Adam likawa ndilo jina lake.
likawa ndilo jina lake. Hivyo Adamu akawapa majina wanyama wote wa kufugwa.
Hivyo Adamu akawapa majina. Adamu akawapa majina wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani na wanyama wote wa porini.
ndege wa angani na wanyama wote wa porini. Lakini kwa Adamu hakupatikana msaidizi wa kumfaa.
Lakini kwa Adamu hakupatikana msaidizi wa kumfaa. So ile tumesoma chapter 1 ni account. Chapter 2 ni ile kazi ambayo Mungu anafanya. Ni work. So Mungu alimuumba Adam kweli, alafu baadaye akamuumba Eve. Hiyo ni kazi yote ambayo Mungu aliifanya. Na yote kwa jumla Mungu anasema katika Mwanzo kwamba aliwaumba kwa mfano wake mwenyewe. So hata kama huku kwengine inaeleza chapter 2 ni account venye aliwaumba, alimuumba huyu kwanza, alafu baadaye akamuumba huyu. Hii ni kazi ambayo inaelezwa, ni account. Huku kwengine anaisema kwa imani, huku anaisema kwa imani, huku chapter 2 anaitenda, anaonyesha venye ametenda. Ni sawa na useme uko na pesa ngapi? Niko na milioni 2. Ulipataje? Sasa nianze kui break down. Nianze kui break down. So chapter 1 inaeleza. Chapter 2 ni account venye alifanya. So lakini yote kwa jumla Adam na mkewe ambaye ni Hawa waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu analeta wazi Adam anapopeana majina kwa hawa wanyama. Iko wazi kwamba Adam ni mkamilifu jinsi Mungu alivyo mkamilifu. Kwa sababu lile jina ambalo Adam anampatia huyu mnyama, Mungu anasema ni hilo hilo. So elewa chapter 1 ni Mungu anaeleza kwa ujumla. Chapter 2 Mungu ana break down venye aliwaumba. Mwanaume kwanza, mwanaume akalala, akachukua ubavu wake, akamtengeneza mwanamke, lakini maandiko hayaachi kusema kwamba hata mwanamke aliumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. So wote walikuwa vessels ama vyombo vitakatifu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So naamini umeelewa hapo. Nini kafanyika? Tuangalie chapter 2 verse 16 na 17.
Mwanzo 2 mstari wake ni wa 16. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia,
uko huru kula matunda ya mti yote katika bustani,
uko huru kula mti wa matunda yote katika bustani,
lakini kama usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya,
lakini kamwe usile mti wa kujua mema na mabaya,
kwa maana siku utakapokula matunda yake
kwa maana siku utakapokula matunda yake, hakika utakufa.
hakika utakufa.
Hakika utakufa. So paka hapa unaelewa na mimi naelewa kwamba, tangalia tu katika ubao. Naelewa Mungu ndio muumbaji. Mungu ndio muumbaji. Amemuumba nani? Amemuumba Adamu. Asante. Na akamuumba Hawa ama Eve. Mungu akaumba Hawa. Nini inaonyesha Mungu ameumba Hawa? Mungu amesema akamuumba mwanamke na mwanaume kwa sura yake. So Hawa na Adamu wako na sura ya Mungu, watakatifu, tandika holy, wakamilifu, perfect, na wenye haki, righteous. Hii ndiyo sura ya Mungu ambayo Mungu alimuumba Adam na akamuumba Hawa, na akawapatia amri, akamwambia musile, akamwambia Adam, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amri ilienda direct kwa Adam.
Akila atafanya nini? Mungu anasema Adamu kila, hakika utakufa. Ile siku Adam ataenda kinyume na hiyo amri ya Mungu. So wakawa katika bustani ya Edeni, wakamilifu, watakatifu, wenye haki kama Mungu mwenyewe, kama Mungu mwenyewe. Wakawa na amri, wamepewa Adam amepewa amri. Adam amepewa amri, anaishi kwa bustani na mkewe kwa amri ya kwamba hatustahili, hatufai kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo ndio amri Mungu amempatia Adamu. Mungu amemwambia Adamu, ile siku utakula, siku utavunja amri hii, Adamu utakufa wewe. So Adam na Hawa baba yao ni nani? Mpaka hapo baba yao ni nani? Ya Mungu. Hii ni muhimu. Baba yao ni Mungu. Mungu ni baba. Nimeandika na capital kwa sababu maandiko yanarifaa Mungu na capital B. Ukiona capital F, father, capital herufi kubwa inaashiria Mungu. Ukiona herufi ndogo inaashiria shetani, baba mwingine. So mpaka sasa kwa mjibu wa maandiko, Mungu ni muumbaji, ameumba Adam na Eve kwa mfano wake, kwa sura yake. Mungu amepatia Adam amri, halafu Mungu ndio baba kwao. Ni sawa mpaka hapo? So tuangalie Mwanzo 3, unaweza anza mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini
ambao Bwana Mungu aliwafanya.
ambao Bwana Mungu aliwafanya.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akaja akamwambia mwanamke,
ati kweli Mungu alisema
eti kweli Mungu alisema
kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini?
kamwe msile, kamwe msile matunda yoyote ya bustanini?
Mwanamke akamjibu nyoka.
Mpaka hapo ni sawa. Nyoka ni nani?
Nyoka ni shetani.
Ya, amina. Nyoka alikuwa mwerevu. So nyoka ni nani? Wakati huu ni wakati gani? Wakati huu ni wakati Adam na Hawa wako katika bustani ya Edeni. Huyu nyoka anatoka wapi? Mechora hivi, lakini hawakuwa na mavazi, utaelewa. Huyu nyoka anatoka wapi? Angalia 12, Ufunuo 12, Ufunuo 12. Unaweza kusoma mstari wa, unaweza kuanza mstari wa 7.
Kitabu ni cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7. Basi palikuwa na vita mbinguni,
Basi palikuwa na vita mbinguni, Ibilisi akiwa mbinguni, kukawa na vita, Adam na Eve wameumbwa.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka. Elewa tafadhali, hapo ni wakati shetani yuko mbinguni. Naweza angalia hapa. Elewa tafadhali, shetani alikuwa mbinguni, Adam na Eve wakiumbwa. Tafadhali elewa, itakusaidia na itanisaidia. Mungu akiumba Adam na Eve, shetani alikuwa mbinguni. So shetani hakuwa muumbaji. So shetani alikuwa hapa. Sawa sawa. Sawa. So kukawa na vita mbinguni. Ni wakati gani kuna vita mbinguni? Ni wakati gani? Ukiona hivi vita, jua kwamba tayari duniani kuna Adam na Eve. Elewa hilo tafadhali. Elewa kwamba vita vikiendelea mbinguni, duniani, maisha ya duniani kuna Adam na Eve. Umeelewa? Unaweza soma sasa mstari wa 7, Ufunuo 12:7.
Kitabu ni cha Ufunuo 12 mstari wake wa 7. Basi palikuwa na vita mbinguni,
Basi palikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka,
nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao.
nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao. Endelea.
Lakini joka na malaika zake wakashindwa,
Lakini joka na malaika zake wakashindwa.
na hapakuwa tena na nafasi zao huko mbinguni.
Na hapakuwa tena na nafasi zao huko mbinguni.
Lile joka kuu likatupwa chini.
Lile joka kuu, waelewa? Elewa hapo tafadhali. Lile joka kuu likatupwa wapi? Ya huyu joka sasa akatupwa chini, hapa chini. Chini ni mahali Adam na Eve wako duniani. So joka likatupwa chini. Chini ni wapi? Ni duniani. Likashindwa, shetani akashindwa. Shetani anaitwa nyoka, nyoka wa zamani, Ibilisi. Endelea tafadhali. Akatupwa chini. Chini ni duniani.
Lile joka kuu likatupwa chini,
Lile joka kuu likatupwa chini.
yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi
Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani,
au Shetani aupotoshaye ulimwengu wote,
aupotoshaye ulimwengu wote, akatupwa chini.
akatupwa chini duniani,
Maandiko yanasema chini,
yeye pamoja na malaika zake.
chini duniani, chini duniani, yeye pamoja na malaika zake. Dunia haitwi dunia kama ina watu. Waelewa? Dunia haitwi dunia kama haina watu. So shetani ndo anaitwa nyoka, akatupwa chini. Unaweza enda usome tu mstari wa, unaweza enda direct mpaka mstari wa 10 na mahali malaika anasema ole. Unaweza soma
10 mstari wa 10,
10 na
12.
ya 12.
Ufunuo 12 mstari wake wa 12. Kwa hiyo furahini nyinyi mbingu na wote wakaao humo,
Kwa hiyo furahini nyinyi mbingu, mbingu ni juu, furahini na nyote mkao humo.
lakini ole wenu nchi na bahari,
Lakini ole wenu nchi, ole wenu nchi na bahari, mahali Adam yuko, mahali Hawa yuko, ole wao, ole wetu.
kwa maana huyo Ibilisi ameshuka kwenu.
Kwa maana huyo ibilisi ameshuka kwa nani? Ameshuka kwao. Adam akiwa hapa, sisi pia tunaambiwa ole, kwa sababu ulimwengu uko ndani ya Adamu. Wanadamu sisi tuko ndani ya Adam, wewe uko ndani ya Adam. Wewe, mimi na wewe tunaambiwa ole, ole. Malaika wanasema ole wako David, ole wenu wanadamu, ole wenu Adamu, ole wako Hawa. Kwa nini? Ole wenu wanadamu ambao muko ndani ya viuno vya Adamu, mshtakiwa wenu Ibilisi ametupwa kwenu.
Lakini ole wenu nchi na bahari,
Lakini ole wenu nchi na bahari,
kwa maana huyo Ibilisi ameshuka kwenu
kwa maana huyo Ibilisi ameshuka kwenu
akiwa amejaa ghadhabu,
akiwa amejaa ghadhabu,
kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi.
kwa sababu anajua ya kuwa muda wake, elewa hiyo sentensi, muda wake ni mfupi. Shetani akijua muda wake ni mfupi, ametupwa kwa Adam na Eve, atafanya nini? Shetani kile kitu atafanya ni anajua muda wake ni mfupi. Kwa nini muda wake ni mfupi? Shetani atachomwa milele na anajua hiyo. Na anajua muda wake ni mfupi. Angalia Ufunuo 20:10, sawa?
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake wa 10.
Asante.
Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto
Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto. Ibilisi aliyewadanganya akatupwa kwa ziwa la moto. So Ibilisi anajua muda wake ni mfupi. So Ibilisi ambaye anaitwa nyoka, nyoka wa zamani, alipotupwa duniani anajua muda wake ni mfupi, muda si mrefu atatupwa kwa ziwa la moto. Ibilisi atafanya nini? Anajua atachomeka, yes. Na amekuja duniani atafanya nini? Ibilisi atawadanganya. Kwa nini? Ibilisi atataka kuumba. Atataka kumuumba tena Adam, atataka kumuumba tena Eve ili wawe watoto wake. Mimi na tukizaliwa pia tutakuwa watoto wa Ibilisi.
Hiyo ndio Ibilisi atafanya. Ibilisi atakuwa haraka sana awaumbe tena, kwa sababu anajua muda wake ni mfupi. Asipowaumba atachomeka mwenyewe katika ziwa la moto. Anasema nifanye nini sasa? Muda wangu ni mfupi. Ameingia katika bustani ya Edeni, ametupwa chini duniani. Ataingia bustani mwa Edeni, atatumia nyoka. Nyoka ni kiumbe ambacho kilikuwa kerevu. Kerevu. Ndio tunarudi Mwanzo. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Kile ambacho Ibilisi anafanya sasa nadhani unaelewa. Muda wake ni mfupi, anajua atachomwa milele. Yeye anataka akuumbe ufanane na yeye. Uwe na sura yake, uwe na umbo lake, iwe wewe na yeye na mimi nikijeka chini kama mwenye dhambi tuende mahali pamoja. Hiyo ndio Ibilisi anataka. So kama unafanya mzana dhambi, unafanya mzana toba, unafanya mzana kutokusikia neno. Maanake kuokolewa ni kupitia kusikia, imani huja kwa kusikia, lakini kama usikii then tayari uko mahali hatarini sana. Nasoma Genesis 3:1.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambaye Bwana Mungu aliwafanya.
ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
ati kweli Mungu alisema
eti kweli Mungu alisema
kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini?
kamwe msile
Eti kweli Mungu alisema
eti kweli Mungu alisema
kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini?
kamwe msile matunda ya mti wote wa bustanini?
Eti kweli Mungu alisema
Eti kweli Mungu alisema kamwe
kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini?
msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Mungu tayari alikuwa amesema msile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu amemwambia Adamu. Shetani anamtumia nyoka. Kile kitu ambacho shetani anafanya hapa, anajua muda wake ni mfupi, na kile kitu ambacho anataka kufanya ni anataka amuumbe Adam na amuumbe Eve wawe watoto wake. Alafu mimi na wewe tukizaliwa tutakuwa hatuna umbo la Mungu, hatuna sura ya Mungu. Itakuwa babako na babangu, muumba wako na muumba wangu ni Ibilisi, Shetani. Hiyo ndio shetani anafanya. Na ashafanya. Elewa. Mstari wa 6 na 7.
Mwanzo 3 mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula
Mwanamke alipoona tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho,
na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima,
tena linatamanika kwa kujipatia hekima,
basi akachuma katika matunda yake.
mwanamke akachuna kutoka kwa tunda ambalo Mungu amemwambia Adam asile, akila atakufa. Mwanamke akachuna, alafu
Basi akachuma katika matunda yake
basi akachuna kutoka kwa matunda yake, mwanamke akala,
akala. Pia akampa mumewe
alafu akachukua akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye.
aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Mumewe pia naye akafanya nini? Akala.
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa,
Ndipo macho yao wote wawili akafumbuliwa,
wakajiona kwamba walikuwa uchi,
wakajiona kwamba walikuwa uchi,
hivyo wakashona majani ya mtini
hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
wakajifunika.
Mstari wa 10,
Mwanzo 3 mstari wake wa 10.
Mwanzo 3 mstari wa 10.
Naye akajibu, nilikusikia katika bustani,
Naye akajibu, Adam anamwambia Mungu, nilikusikia katika bustani
nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi,
nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi,
hivyo nikajificha.
hivyo nikajificha. Adam anajificha. Kwa nini? Mungu ndo amemuumba Adam. Mbona Adam anajificha leo? Yona alipokuwa ametumwa na Mungu Ninawi, alipoasi amri hiyo, Yona aliingia chini ya merikabu akajificha, anakimbia uso wa Bwana. Adam anaukimbia uso wa Bwana kwa nini? Adam si kiumbe tena cha Mungu, ndio maana kinakimbia. Nini imefanyika? Nini imefanyika kwa moyo wake? Nani amekuwa babake?
Shetani.
Nani amekuwa small Mungu wake?
Shetani.
Ibilisi. Kwa nini? Yes, ile haki ya Mungu Adam alikuwa nayo, tuwe makini, ile amri ya Mungu, ile pumzi ya Mungu, ile roho ya Mungu. Wametupilia mbali neno la Mungu, wakachukua neno la nani? La Shetani. Adam akaumbwa mara ya pili. Mungu ndo alimuumba mara kwanza safi kabisa. Shetani akaja na neno lake, sawa. Mara kwanza tunaona Mungu anasema na tuumbe mwanadamu, neno la Mungu, Adam anaumbwa. Alafu tunaona shetani anakuja tena kwa bustani mwa Edeni, anajua muda wake ni mfupi, atatupwa katika ziwa la moto milele. Shetani anafanya kazi ya uumbaji. Ana kile ambacho Mungu amekiumba, kuwa makini, kile ambacho Mungu amekiumba, shetani anakuja kukiumba tena, alafu anakuwa muumbaji wa kile ambacho Mungu amekiumba. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Naweza soma James 1:18.
Kitabu ni cha Yakobo 1 mstari wake na 18. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli,
Kwa mapenzi yake mwenyewe, ambao mapenzi ya Mungu, alituzaa kwa neno la kweli,
kusudi tuwe kama mazao ya kwanza
kusudi tuwe kama mazao ya kwanza
katika viumbe vyake vyote.
katika viumbe vyake vyote. Rejelea tena mara mwisho tafadhali.
Yakobo 1 mstari wake wa 18.
Yakobo 1 mstari wake ni wa 18. Watu wanazaliwa vipi? Watu wanaumbwa vipi tena?
Kwa mapenzi yake mwenyewe
Kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe.
alituzaa kwa neno la kweli.
Mungu mpaka hapo. Mungu alituzaa kwa neno. Mungu alituzaa kwa neno. Mungu alituzaa kwa neno. Mungu alituumba kwa neno. Na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Genesis 1:26. Mungu akamuumba, akawaumba. So wameumba kwa neno la Mungu, na hapo wakaumba kwa neno la nani? Shetani. Mungu aliwaumba kwa neno, wakawa watakatifu wakamilifu wenye haki. Shetani aliposhindwa mbinguni akaekwa duniani, akaja akatumia nyoka, yeye ni nyoka wa zamani Ibilisi, alafu akaeka neno lake. Shetani akaeka neno lake ambao Adam na Eve wakawacha neno la Mungu, David wakachukua neno la nani? La Shetani. So Shetani akawa baba. Shetani akawa baba. Acha tuangalie Wakorintho wa pili. Samani kabla Wakorintho wa pili, Shetani akawa Mungu. Hii hapa utaona. Acha tuangalie Shetani akiwa Mungu. Wakorintho wa pili sawa 4:4. Shetani akawa Mungu. Unaweza nisomea King James. Shetani akawa Mungu. Mungu inamaanisha muumbaji. Mungu inamaanisha muumbaji. Nisome King James tafadhali. Wakorintho wa pili 4:4.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wake wa 4.
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4.
In whom the God of this world
In whom the God, sawa, in whom the God of this world
hath blinded the minds of them
has blinded the mind of them
which believe not,
which believe not,
lest the light of the glorious gospel of Christ,
lest the light of the glorious light of Christ,
who is the image of God.
who is the image of God. So inasema in whom the God of this world. So shetani anaitwa Mungu, lakini hiyo Mungu imeandikwa kwa herufi ndogo. Imeandikwa kwa herufi ndogo, imeandikwa na small g. Shetani anaitwa Mungu wa ulimwengu huu. Mungu inamaanisha muumbaji. Mungu inamaanisha anaweza kupatia na uhai, anaweza kuumba. Alimuumba nani sasa shetani? Adam na Hawa na Eve. Shetani aliwaumba. Shetani anaitwa Mungu wa ulimwengu huu.
So wezaona shetani akiwa Mungu wako. Wezaona jinsi shetani ni Mungu wako. Wezaona jinsi shetani ambaye anaingia jehanamu anaingizwa na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Jehanamu, Mungu anasema alipomuumba Adam na Eve. Alipomuumba Adam na Eve, wewe pia mimi na wewe katika viuno vya Adam tuliumbwa na shetani akawa Mungu wako. So utaendelea kukaa bado? Bado utaendelea kukaa ukitosheka, hausikizi neno, utaendelea kukaa katika maisha machafu. Very clear, shetani ni Mungu. Mungu inamaanisha muumbaji. Shetani amemuumba Adam na Eve. So kiumbe ambacho Mungu alikiumba, shetani akaja akakiumba tena. Shetani akawa Mungu na kile kiumbe akakifanya kiumbe chake. So wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wewe ni mtoto wa Ibilisi David. Mungu wako ni Ibilisi. Kila mwenye dhambi. Kila mwenye dhambi Mungu wake ni Ibilisi. Rejelea tena kwa kimombo kwa lugha ya Kiswahili yule ambaye amefika.
Wakorintho wa pili 4 mstari wake ni wa 4.
Wakorintho wa pili 4 mstari wake ni wa 4.
Kwa habari yao Mungu wa dunia hii
Kwa habari yao Mungu wa dunia, Mungu wa dunia, Mungu wa dunia hii
amepofusha akili za wasioamini
amepofusha akili za wasioamini
ili wasione nuru ya Injili
ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu.
ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu.
Hii ndio kazi shetani alifanya kwa bustani ya Edeni. Alifungua macho yao na akawapofusha macho yao wasione mambo ya kiroho, lakini macho yao yakafunguliwa kwa ulimwengu wa kimwili. Shetani anafanya hivyo mpaka sahihi, mpaka leo. Ndio maana unakuta mtu anatoseka tu na maisha yake machafu, anatoseka tu na maisha ya kutokuendelea kumtafuta Bwana. Kwa nini? Shetani babake, shetani muumba wake amepofusha macho yake. Alipofusha Adam na Eve. So shetani kama Mungu tumeona. So tunaangalia shetani kama baba, father na small. Shetani kama baba, Mungu hapa ndo alikuwa baba na capital. Hapa tunaangalia shetani kama baba. Waweza soma John 8:41 na 44. Kumbuka ni maneno ya Yesu Kristo anasema. Soma John 8:41 na 44.
Yohana 8 mstari wake wa 41.
Yohana 8 mstari wake ni 41.
Ninyi mnafanya mambo afanyaye baba yenu.
Yesu anasema nyinyi munafanya mambo afanyayo baba yenu. Nyinyi munafanya mambo afanyayo baba yenu. Yesu anaongea kuhusiana na baba. Yesu anaongea kuhusiana na nyinyi munafanya mambo ambayo anayofanya baba yenu. Baba yao ni nani?
Wakamjibu, sisi hatukuzaliwa kwa uzinzi, tunaye baba mmoja, Mungu peke yake.
Mafarisayo wakamjibu Yesu, sisi tuna baba mmoja, wanarifa kwa huyu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tuna baba mmoja tu ambaye ni Mungu.
44 inasema,
44 inasema Yesu akawaambia,
Yohana 8 mstari wake wa 44,
Yohana 8 mstari wake ni 44.
ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi.
Yesu akawaambia, nyinyi hamjajua si watoto wa Mungu. Yesu akawaambia, nyinyi mnafikiria baba yenu ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yesu anambia, nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Ibilisi ni baba. Yesu anatambua Ibilisi ni baba. Kwa nini? Alimuumba Adam, alimuumba Eve. Na ndani ya Adam na Eve, mimi na wewe ndio tulitoka hapo. So Adam alipofanyika mwana wa Ibilisi, mimi na wewe tulifanyika wana wa Ibilisi. Yesu akaja akasema, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na mambo ya baba yenu Ibilisi ndio mnataka kuyatenda. Una kiu ya kutenda yale ya baba yako ambaye ni Ibilisi David. Kutosheka tu katika dhambi, kutulia tu katika dhambi. Hausumbuki. Mtu anapenda uzinzi tu, ulevi tu, usherati tu. Ni kwa sababu Yesu anasema Mungu alipomuumba Adam na Eve kwa umbo yake na sura yake, Ibilisi alikuja akaumba kiumbe ambacho Mungu amekiumba, akakiumba, yeye akawa baba na akawa Mungu katika hicho kiumbe. So hicho kiumbe kina relax. Kina relax kwa nini? Na kinataka kutenda matendo ya baba ambaye ni Ibilisi. Yesu anasema nyinyi Ni wa baba yenu Ibilisi. So wewe David sahihi. 1, Ibilisi ni Mungu wako. 2, Ibilisi ni babako. So unapoendelea kukaa mbali na neno, unapoendelea kukaa mbali na ile conviction Mungu anakupatia, soma neno, sikiza neno, soma neno, sikiza neno, uondolewe kwa ubaba. Huyo baba atakutongoza, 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 mwisho wa siku utakufa. Na kama huyo baba anaingia jehanamu, maandiko yamesema na ataingia, utamfuata babako Ibilisi. So paka sasa chochote ambacho unakifanya, jua babako ni Ibilisi na Mungu wako ni Ibilisi. Kila mwenye dhambi. So story ya Mungu, story ya kuomba kusema Mungu Baba anaja mbele zako, si mwenye dhambi. Mungu, mimi ni mwana wa Ibilisi, nihurumie, nirehemu, nisaidie, nipatie huzuni ya kiungu, nipatie toba, nipatie wokovu, niume mara tena na tena na tena. La sivyo, kama uombi hivyo, kama ui convicted na Roho Mtakatifu hivyo, wewe umetosheka na Ibilisi amepofusha macho yako ya kiroho na masikio pia ameyaziba. So paka hapo tumeona baba ni Ibilisi, haijaisha. Endelea tafadhali.
Yohana 8 mstari wake wa 44, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu.
nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu ambaye ni Ibilisi.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, mwenye chuki,
wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake.
hakushikana na kweli, maana hakuna kweli ndani yake.
Asemapo uongo,
Anaposema uongo Ibilisi
husema yaliyo yake mwenyewe,
husema yaliyo yake mwenyewe,
kwa maana yeye ni mwongo na baba wa huo uongo.
kwa maana Ibilisi ni muongo na baba wa huo uongo. Zile title ambazo Mungu yuko nazo, Ibilisi yuko nazo ni Mungu, yes. Ni Baba, yes. Kwa nani? Kwa Adam na Eve. Na kwako na kwangu. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 8 na mstari wa 10.
1 John 3 verse 8. Andiko anasema yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Maandiko yanasema yeye atendaye dhambi, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ibilisi ni babake, Ibilisi ni Mungu wake. Yeye atendaye dhambi, Mungu wake ni Ibilisi na babake ni Ibilisi. David, mpaka sasa babako ni Ibilisi, Mungu wako ni Ibilisi. Mtu yote ambaye ni mwenye dhambi na anaitenda dhambi, maandiko anasema babake ni Ibilisi, Mungu wake ni Ibilisi. Mtu yoyote anayezitenda dhambi, hii ni dhambi ya kutenda. Kuna dhambi moja ambayo unatenda ambayo unaona kama si dhambi. Wewe ndio ulimweka Yesu msalabani. Mwenye dhambi ndio alimweka Yesu msalabani. Na unapoendelea kutulia at ease, wewe umemwaga damu ya Yesu ambayo haina hatia kama Judas Iscariot. Mwenye dhambi amemwaga damu ya Yesu Kristo, na Mungu anasema yeye amwagaye damu ya mwanadamu yake pia itamwagwa. Mwanzo 9 mstari wa 6. Tayari umemwaga damu ya Yesu Kristo, usisome. Tayari umemwaga damu ya Yesu Kristo na unaendelea kukaa kama mwenye dhambi. Hiyo ni dhambi. Unaikanyaga damu ya Yesu Kristo. Unaondoa convictions za Roho Mtakatifu. Mungu anakuambia tubu, muamini Yesu, bado uko tu hapo hapo. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi ya ulegevu uko nayo. Mwenye dhambi yoyote ako na dhambi ya ulegevu kama hajaokolewa. Hata kama atendi zote hizo, ako na dhambi ya ulegevu. Amemwaga damu ya mwana wa Mungu ambaye ana hatia na atadaiwa. So kila atendaye dhambi,
1 John 3:8. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
Kusudi hili
Kusudi hili
mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi.
mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mstari wa 10.
Kwa jinsi hii
Kwa jinsi hii
tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
tunaweza kujua dhahiri watoto.
Wa Mungu na watoto wa Ibilisi.
Yeah, maandiko yanasema tunaweza kuwajua dhahiri. Dhahiri ni kwa uwazi. Maandiko yanasema kama vile jua likiwaka, unaona kila kitu kwa wazi. Maandiko yanasema tunaweza kuona kwa uwazi. Watoto wa Mungu wanaonekana wazi kabisa, mchana kabisa, na watoto wa Ibilisi pia wanaonekana. So Ibilisi anaitwa baba kwa sababu yuko na watoto. Elewa tafadhali, yuko na watoto. Watoto. Huwezi itwa baba kama una watoto, huwezi itwa Mungu kama hujaumba. Amka! Ibilisi anaitwa Mungu kwa sababu aliumba kiumbe ambacho Mungu amekiumba, akakiumba tena. Yeye akawa Mungu, yeye akawa baba, alafu kile kiumbe kikawa kiumbe chake na kikawa mtoto wake. Amka. Amka haraka sana. Usicheke tu mimi niliumbwa na Mungu. Hujaumbwa na Mungu. Uliumbwa na Mungu past. Wakati hajatenda dhambi. Alafu shetani akakuumba. So nani amekuumba wewe? Ibilisi. Yesu anasema hivyo. Babako ni nani? Ibilisi. Mungu anasema hivyo. Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Alafu Mungu anasema watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi. Mungu anasema hivyo. Mungu anasema hivyo. Utajitaja mtoto wa Mungu na wakati Mungu hajakuumba tena. Mungu anataka hapo mahali umefika, umesikia, ujue wewe ni mtoto wa Ibilisi na Ibilisi ni Mungu wako. Sasa uone kama utaendelea katika wepesi, utaendelea kutosheka kama mwenye dhambi wakati Ibilisi ni babako, Ibilisi ni muumba wako, Ibilisi ni Mungu wako. Utaendelea tena kukaa katika utaratibu kutosheka kwamba wewe ni devil worshiper. Wewe ni devil worshiper, Freemason mkubwa sana David. Na mwenye dhambi yoyote, mtoto ambaye anatenda dhambi ni Freemason, mtoto wa Ibilisi, babake ni Ibilisi. Freemason. Freemason mkubwa. Maandiko yanasema hivi. Baba Ibilisi, babako akiwa Ibilisi, wewe si Freemason. Wewe ni Freemason. Tena mkubwa sana. So uko kanisani unasema najifariji kama Mungu ni baba. Baba Yesu anakuambia peupe pakavu. Wewe unataka kutenda matendo ya babako Ibilisi. Wewe babako ni Ibilisi. Wakorintho wa pili 4:4, Mungu wenu, Mungu wa dunia hii ni Ibilisi. Kwa nini? Alikuumba kupitia neno lake. So uko kanisani kama Freemason. Hiyo jua. Uko kanisani kama Illuminati, maskini mkubwa sana. Wako Illuminati matajiri. Unasema yule Jay-Z, yule Rihanna. Wewe ni Freemason mkubwa sana kama unatenda dhambi. Wale ni matajiri kwa sababu ni mafreemason. Wewe ni maskini lakini pia ni Freemason kwa sababu babako ni Ibilisi na anayetenda dhambi ni mtoto wa Ibilisi. Short and clear. Mungu anaweka hivyo laini. Laini. Wanaozini baba yao ni Ibilisi, ni Freemason ndio kwa mawazo. Wale ambao hawajaokoka wenye dhambi, baba yao ni Ibilisi, yes. Wao ni Freemason, yes, ni Freemason. Wamejificha tu kanisani. Utaendelea kutosheka kama Freemason ama nitaendelea kuhukumika? Nimlilie Mungu na moyo wangu wote. Nimlilie Mungu. Umlilie kwa kukiri dhambi, kutubu na kuziacha na kuamini damu ya Yesu Kristo. Kusikiza neno kama hujawahi kusikiza, kwa sababu wewe ni Freemason mkubwa. Wewe ni Illuminati mkubwa. Mungu wako ni Ibilisi. Babako ni Ibilisi. David, hizo title zote zinaingia kwako na mwenye dhambi yoyote. Utaendelea kupata usingizi wakati naambiwa babangu ni yule Ibilisi. Wakati naambiwa babangu muumba wangu ni Ibilisi, wakati Yesu mwenyewe ananiambia hivi.
Rejelea tena hicho kitabu tafadhali. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10.
Kwa jinsi tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
na pia watoto wa Ibilisi. Yeyote asiyetenda haki
Hapa kwa makini, yoyote asiyetenda haki
hatokani na Mungu.
inamaanisha huyo si mtoto wa Mungu na ni mtoto wa Ibilisi. Ni Freemason, ni Illuminati, ni zote hizo, mtoto wa giza. Mtu gani? Yule ambaye hatendi haki. David, kuna damu wenye dhambi walimwaga. Mtoto ambaye ni mwenye dhambi amemwaga damu ya Yesu Kristo. Kama hajawahi kuokolewa, yeye hatendi haki. So yeye direct ni mtoto wa Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 17 ina support hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 natumai 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 17.
All unrighteousness is sin, and there is a sin not unto death.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 17, maandiko yanasema jambo lolote lisilo la haki ni dhambi.
Jambo lolote David, jambo lolote, kutokusikiza neno, uzinzi, chuki, usherati, faraka, ulevi, jambo lolote lisilo la haki ni dhambi. Hivyo ndo Mungu anasema.
Lakini iko dhambi isiyo ya mauti.
Lakini iko dhambi isiyo ya mauti. So jambo lolote lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Ufisadi ni dhambi. Chochote ambacho umekitenda David ambacho si haki, mtu mwingine yote, Mungu anasema ni dhambi. Na yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye asiyetenda haki ni mtoto wa Ibilisi. So hii dhambi ilitufikia na ikakufikia. Unaweza kusoma Matendo ya Mitume 10. Acha nifike. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Unaweza soma mstari wa 9 na 10.
Matendo ya Mitume 13 mstari wake wa 9. Ndipo Sauli ambaye pia aliitwa Paulo,
Ndipo Sauli ambaye pia aliitwa Paulo
akiwa amejawa na Roho Mtakatifu,
akiwa amejawa na Roho Mtakatifu
akamkazia macho Elima huyo mchawi,
akamkazia macho Elima huyo mchawi. Elima ni nani? Elima ni mtoto. Elima ni nani? Usisahau mchawi.
akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi,
Akamwambia, anamwambia mwana wa Ibilisi. Endelea.
wewe ni adui wa kile kilicho cha haki,
Wewe ni adui wa kile kilicho cha haki.
umejaa kila aina ya udanganyifu
Umejaa kila aina ya udanganyifu
na ulaghai.
na ulaghai. So Elmasi anaitwa mwana wa Ibilisi. Kwa nini babake ni shetani?
Kwa sababu yeye ni adui
Kwa sababu yeye ni adui
wa kila kilicho cha haki,
wa kila kilicho cha haki.
amejaa udanganyifu na ulaghai,
Amejaa udanganyifu na ulaghai,
kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka.
kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka. Elimasi.
Elima.
Elimasi. So wewe ni Elmasi David. Mwenye dhambi yoyote ni Elmasi. Kwa nini ni Elmasi? Kwa sababu babake ni Ibilisi na hatendi haki. So tunaona wazi katika maandiko, kwamba Paulo anatumia hili neno pia, mtoto wa Ibilisi, mtoto Wa Ibilisi. So ili si neno geni kwa mitume, si neno geni kwa Yesu Kristo, si neno geni kwa Mungu. So ukifa sahi babako ambaye ni Ibilisi atakupokea kama mwenye dhambi. Kwa nini? Hii dhambi Adam alipoasi ulimwengu mzima uliingia dhambi. So ulimwengu ukazaliwa hapa chini ya Mungu ambaye ni Ibilisi. Unaweza soma Warumi 5:12.
Kitabu ni cha Warumi 5 mstari wake na wa 12. Kitabu cha Warumi 5 mstari wake wa 12, maandiko anasema, kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja.
Warumi 5:12. Kwa hiyo kama vile dhambi, kwa hiyo kama vile dhambi ilipoingia ulimwenguni, ulimwengu ni wewe kama venye imechorwa hapa. Huyu ni Adam. Dhambi ilitoka kwa Adam ikaingia kwa moyo wako David. Dhambi ilitoka kwa Adam ikaingia kwa moyo wako, na ikaingia kwa moyo wangu vile vile, na ikaingia kwa mioyo yetu vile vile. Kwa sababu dhambi imeingia ndani ya mioyo yetu. Na waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 8 inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ibilisi akawa Mungu wako, Ibilisi akawa babako. Wewe ukawa mtoto, mimi nikawa mtoto wa Ibilisi. Nani amekufanya mtoto wa Ibilisi? Adamu. So Mungu wako ni nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Babako ni nani? Ibilisi. Paka uone hivyo. Paka uone hivyo. Kwa nini? Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, hawezi kuepa ile andiko. Na kila atendaye dhambi, kila aliyetenda dhambi, kila aliyepokea dhambi ni wa Ibilisi. Adam alikuwa Ibilisi alipotenda dhambi. Eva alikuwa Ibilisi alipotenda dhambi. Utakuwaje wa Mungu na wewe na mimi ni mbegu ya Adam? Lazima tukubaliane na andiko. Adam alipofanyika mwana wa Ibilisi, mimi nilifanyika mwana wa Ibilisi. Wewe ulifanyika mwana wa Ibilisi. Ndio maana Paulo anasema Elmasi, wewe ni mtoto wa Ibilisi, mchawi. Mimi na wewe. Mungu anasema wewe ni wa Ibilisi. Usipozaliwa mara ya pili, babako atabaki Ibilisi na utaekwa kwa tanuru la moto. So paka sasa unapotembea, unapofanya biashara, jua wewe ni babako ni Ibilisi na Mungu wako ni Ibilisi. Utafanya nini? Utapata usingizi. Unaweza soma Psalms, Zaburi 51:5. Tulifanyika wapi watoto wa Ibilisi? Ni wapi Ibilisi alianza kuwa babako? Ni wapi Ibilisi alianza kuwa muumba wako, muumba wangu? Zaburi 51 mstari wa 5.
Hatukumaliza Warumi 5:12, hatukumaliza.
Okay, samahani, unaweza kuimaliza.
Warumi 5 mstari wa 12, kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Sawa, asante. Nimaliza, asante. Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mungu anamaliza akisema mtu mmoja ndiye alitenda dhambi, mauti ikakufikia, mauti ni ziwa la moto, alafu dhambi ikanifikia. Mungu akasema wote wametenda dhambi. Hii dhambi ni wapi babako alianza kwa Ibilisi? Ni wapi babangu alianza kwa Ibilisi? Ni wapi babangu ama Mungu wangu alianza kwa Ibilisi ama muumba wako? Kumbuka atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. So tunasoma sasa Zaburi 51 mstari wa 5. Unaweza kusoma.
Kitabu cha Zaburi 51 mstari wake ni wa 5.
Zaburi 51 mstari wake ni wa 5.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Mwenye dhambi tangu ulipotungwa mimba kwa mama yako. So wewe ni devil worshipper, mimi ni devil worshipper, Tangu ile siku mimba ya mama ilipoingia. Kwa nini? Nilipatikana na dhambi, ulipatikana na dhambi, na kila anayetenda dhambi, David, ni wa Ibilisi. Kila atendaye dhambi, Mungu hataki kujua wewe ni pastor, Mungu hataki kujua wewe ni bishop, Mungu hataki kujua cheo chako. Mungu anasema yule anayetenda dhambi, babake, muumba wake ni Ibilisi. So tulifanyika wenye dhambi, watoto wa Ibilisi, mafrimason na Illuminati, tumboni mwa baba wa mama zetu. Tumboni una chochote kizuri cha kujivuna nacho?
Hakuna.
Hakuna. Kwa sababu Freemason tangu tumboni, Illuminati tangu tumboni. Kwa nini? Anayetenda dhambi, Mungu anaweka clear line, ni wa Ibilisi. Hivyo ndio Mungu anaweka. Muumba wako ni Ibilisi, Mungu wako ni Ibilisi tangu tumboni. Yesu akatoa onyo kali. Akasema usipozaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Kwa sababu babako tayari ni Ibilisi tangu tumboni. Mungu wako ni Ibilisi tangu tumboni. Kwa nini? Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi.
Ibilisi. Amina.
Niko kanisani nasikiza sermon, anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Nahubiri, nafanya uinjilisti, anayeitenda dhambi ni wa Ibilisi. Natoa vizuri, nanunua vyombo vya kanisa, anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Haigeuki.
Amina.
Haigeuki. Line iko very clear. Mungu wako ni Ibilisi, babako ni Ibilisi tangu tumboni. So sione wengine kama Freemason, na wewe mwenyewe ndio Freemason mkubwa sana. Kwa nini umezaliwa kama Freemason ndani ya dhambi? So yafaa umlilie Mungu, uone hiyo hitaji, hauna tendo zuri. Hauna. So natumai tutakuja kuangalia sehemu ya pili. Kabla tuangalie sehemu ya pili baadaye, tunaweza angalia nimejiona, nimejitambua. Hukumu ni nini kama Freemason tumboni, Illuminati tangu tumboni, Mungu wako ni Ibilisi tangu tumboni, Mungu wangu ni Ibilisi vile vile tangu tumboni. Nifanye nini? Nianzie wapi? Hukumu yako ni ziwa la moto kwanza. Ufunuo 21 mstari wa 8. Mungu acheki na Freemason, Mungu acheki na Illuminati. Mungu acheki na mtu ambaye yuko ndani ya dhambi na anaendelea kuitenda. Ufunuo 21:8.
Kitabu ni cha Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Maandiko yanasema, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Mwenye dhambi anayezitenda dhambi, Mungu anasema sehemu yake ni katika ziwa la moto. Hiyo hiyo Ufunuo 20 mstari wa 10. Anaenda na nani motoni? Anaenda na Mungu wake ambaye ni Ibilisi. Anaenda na nani motoni? Anaenda na babake ambaye ni Ibilisi. Ufunuo 20 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake wa 10.
Naam.
Naye Ibilisi aliyewadanganya
Naye Ibilisi ambaye ni baba, ambaye ni Mungu kwa wenye dhambi, aliyewadanganya,
akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, mahali pale pale
waliokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo.
waliokuwa wametupwa yule mnyama na nabii wa uongo. Iregele tena polepole.
Ufunuo 20 mstari wa 10. Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto.
Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto. Ibilisi akatupwa katika ziwa la moto. Watoto wake watakuwa wapi? Watamfuata. Watamfuata. Hiyo ndio inakungoja.
Hiyo ndio inangoja mwenye dhambi yote ambaye hajaokoka ama ni mtakatifu lakini anaishi maisha machafu. Ziwa la moto. Endelea.
Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto
Endelea tu.
na kiberiti, walikokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo, wakateswa humo usiku na mchana milele na milele.
Wakateswa humo usiku na mchana. Mungu atakutesa usiku, atakutesa mchana, atakutesa usiku, atakutesa mchana. Mungu atakutesa usiku, atakutesa mchana, atakutesa usiku, atakutesa mchana, atakutesa usiku, atakutesa mchana, milele na milele na milele, ukiwa ndani ya ziwa la moto, babako akiwa na Ibilisi, Mungu wako akiwa Ibilisi. Mungu atakutesa. So mwenye dhambi anafaa ateseke sahihi kwa kushuka, kwa kujikana, kwa kutubu na kumtazama Yesu Kristo. Yesu anasemaje? Mathayo 4, na tutakuja kuangalia sehemu nyingine. Nianzie wapi? Njia gani ya kukimbilia? Nifanye nini? Ufanye nini? Sikize Yesu. Soma
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema.
Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri. Kwa nini? Yesu akihubiri anatenga sasa. Yesu anataka mtoto aliyeumbwa na Mungu. Ibilisi akaja akamuumba tena. Yesu ametumwa tena na Mungu amuumbe tena. Yaani itakuwa tumeumbwa mara ngapi? Mara tatu. Mungu amekuumba, Ibilisi akaja akakuumba ukawa mtoto wa Ibilisi, Mungu wako kwa Ibilisi. Mungu akamtuma Yesu aje atuumbe tena. Yesu akianza kuhubiri, anahubiri toba. Yesu anahubiri toba. Toba ni upanga ambao kwa mara ya kwanza inatutawanya, inatukata kutoka kwa baba ambaye anaitwa Ibilisi, kutoka kwa Mungu ambaye anaitwa Ibilisi, Mungu wa dunia hii. Yesu anahubiri toba. Tubu. Endelea.
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Mathayo ni mstari wake wa 17.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sasa Mungu anasema nawapatia nafasi nyingine, wasiende kwa ziwa la moto, nitawaumba tena. Mungu anasema Yesu, nenda na wahubirie toba. Yesu akija, mahubiri ya kwanza ni toba. Kwa nini? Usiingie kwa ziwa la moto. So kufikia paka hapo, Mungu anataka ujiangalie, uanze kukiri makosa yako, uanze kukiri na kuyatubu. Kuyatubu ni kuyawacha. Ezekieli 18:30. Mungu anasema nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. So Yesu akihubiri Injili alikuwa anawaambia watu, geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Geukeni kutoka makosa yenu yote, ili mtengwe na huyu baba kuwa Mungu wenu, ili tutengwe na huyu baba kuwa baba yetu ambaye ni Ibilisi, ili tutengwe na huyu baba kuwa muumba wetu. Lazima tukiri dhambi zetu, lazima tuzitubu. Hapo ndo naanzia. Tuamini tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno lako Bwana katika sehemu ya kwanza Bwana, ya jinsi Mungu ulimuumba mwanadamu ukawa Mungu, ukawa baba, ukawa muumbaji, alafu Ibilisi Shetani Bwana akatumia kile ulichokiumba Bwana na akakiumba tena, akawa Mungu, akawa baba na akawa muumbaji Bwana. Umetuonyesha kupitia maandiko tukawa watoto wa Ibilisi, Mungu. Tukazaliwa Bwana tukiwa mafrimaso, Illuminati, Kwa sababu kila anayetenda dhambi unasema ni mwana wa babake ni Ibilisi Bwana, na yeye ni mwana wa Ibilisi Shetani, na Mungu muumba wake wa dunia hii ni Ibilisi, Mungu wake ni Ibilisi Bwana. Mungu saidia wenye dhambi wapate kunyenyekezwa, hata watakatifu wanaozitenda dhambi katika ulegevu, hata dhambi zisizokuwa za mauti Bwana, wakapate kurudi Bwana, wakapate kuoshwa na kutakaswa na kupata toba. Maanake Bwana umesema anayezitenda dhambi ni mwana wa Ibilisi, na mwisho wa siku atatupwa kwa ziwa la moto. Maanake Mungu umheshimu mwanadamu Bwana, na uheshimu chochote kile ambacho mwanadamu yuko nacho. Unachoheshimu Bwana ni neno lako Bwana. Mungu tunasema ni asante kwa maana unazidi kutuonyesha our total depravity, uovu wetu katika asili yetu. Mungu tusaidie tuzidi kunyenyekezwa. Saidia wenye dhambi wazidi kukiri uovu wao Bwana. Saidia wenye dhambi wazidi kuona makali ya moto wa ziwa la moto kupitia neno lako Bwana. Saidia tuweze kuona Bwana haki zetu za kibinafsi Bwana, za kuona wengine Bwana ni mafrimaso, wengine ni Illuminati, licha ya kuwa Bwana tuko ndani ya dhambi na tumezaliwa ndani ya dhambi. Mungu tupate kujiona sisi asili yetu pia ni wenye dhambi Bwana tangu tumboni Bwana. Mungu tunapoendelea kuangalia suluhisho Bwana kuhusiana na yale ambao umependezwa Bwana tuyaangalie, maana mwanadamu alipoumbwa, ulipomuumba mwanadamu, Ibilisi akamuumba tena, ukamtuma Yesu Kristo Bwana ili umuumbe tena mwanadamu kwa mara ya tatu Bwana, ili mwanadamu akazaliwe mara ya pili Bwana, apate kufanana nawe, apate kuoshwa, kutakaswa. Mungu tunaomba Mungu tusaidie Bwana. Katika sehemu ya kwanza, wacha kile ambacho kimepeanwa kupitia conviction ya Roho Mtakatifu acha kikafanye kazi Bwana. Tunyenyekeze Bwana, tuondoe katika at ease maisha ya kupumzika tu, maisha tu ya kuwa tu sawa tu katika mioyo yetu, maisha tu ya kuona tu poa ni sawa. Mungu tuondoe katika hiyo Bwana. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa Bwana ufunuo huu unaenda kufunua zaidi na zaidi, na ni kupitia jina lake Yesu Kristo tumeomba hata tukisadiki. Amen.